Hebu tuendelee na mzigo wetu huu wa pili katika movie ambayo inaitwa My Sunshine. Basi hii ni sehemu ya pili na mimi msimuliaji wako naitwa Seth Mastory. Sasa tuendelee. Sasa katika sehemu ya kwanza tuliishia pale Mwamba Daniel amempa barua msichana Sophie na kumweleza kuwa itabidi ukaisomee kwa nyumbani kwenu. Basi Sophie bwana alipofika nyumbani kwake akaanza kuisoma ile barua. Kiufupi ilikuwa ni nzuri sana na akaifurahia. Basi akamrudishia na majibu yake na kumwambia kuwa amemsamehe kila jambo alilofanyia mwanzo na sasa inabidi aendelee na mambo mapya, na vile vile akamwekea wazi hisia zake kuwa anampenda. Basi ikawa ni noma pale. Sasa sehemu yetu ya pili inaanzia pale pale. Basi baada ya kumwambia vile, Mwamba Daniel akaamua kufurahi pale na akamwambia tu kuwa nimekuletea baadhi ya zawadi hizi hapa, nitabidi ujaribishe ukiwa hapa hapa. Basi wakawa wanafurahia tu pale. Basi binti Sophie alikuwa anaingia ndani na kubadilisha nguo. Kiukweli binti Sophie alikuwa anaonekana na furaha sana akiwa karibu na Daniel, na vile vile upande wa Daniel alionekana kuwa akiwa na furaha zaidi, yani kama wameendana hivi. Mwanzo ulikuwa mgumu, lakini sasa hivi umekuwa mzuri kabisa. Sasa huku upande wa pili bwana, huyu ni mamake na Daniel. Siku ya leo bwana alienda kumtembelea mamake na Sophie, wakaingia hadi mule ndani. Vipi, unaendeleaje? Sijafuata salamu yako hapo. Ehe, kuna kitu nataka kusema. Ninachotaka kusema tu kumwambia binti yako Sophie akae mbali sana na kijana wangu, kwa sababu sitaki kabisa waungane pamoja, na wala siwezi nikawa na rafiki na maskini binti yako. Basi lakini mamake na Sophie akamwambia kuwa kijana wako ndo anajaribu kumfuata kila muda sana binti yangu. Hivyo basi kama unataka binti yangu akae mbali na kijana wako, wewe ndio itabidi umwambie kijana wako akae mbali. Ah, basi sawa, nimekusikia. Ingia ndani basi uniletee maji mara moja. Basi wakati ameingia ndani, yule mamake na Daniel bwana akachukua pete yake na kuhifadhi pale katika dirisha. Hakuona mtu kile kitu, akamletea yale maji. Inamaanisha mimi naweza nikachukua maji yako yawe machafu? Muone kwanza. Akaondoka zake pale. Sasa baada ya kuondoka bwana, huko siku ya leo Mama Sophie alikuwa anamwamsha pale mama yake na kumwambia tu kuwa itabidi niende shuleni kwa sababu unajua kama leo nina quiz hivi za kuzifanya shuleni na nisipozifanya nitajua yani maisha yangu hatuko vizuri kabisa. Akamwambia basi sawa binti yangu. Sasa ile wakati kabla hajatoka nje, kuna vijana wawili wanaingia na wakatambulisha tu kuwa sisi ni mapolisi kwa kituo cha kati hapo kinachoitwa cha Mbuja. Hivyo basi inatakiwa binti yako tena nayo polisi. Amefanya kosa gani? Amemuibia pete yake ya thamani sana mamake na Daniel. Ni noma hii. Basi bibi alikuwa anaelezea sana kuwa hajafanya lile tukio, lakini hakuna yeyote aliyemuelewa. Basi akapelekwa pale kituo cha polisi. Sasa huku upande wa pili bwana kwa Daniel alikuwa ameshapata taarifa kuwa Sophie amepelekwa kituo cha polisi, akamfuata mama yake. Hivi mama, hivi una kitu gani wewe? Unafunga kijana wa watu kufanyia kosa gani wewe? Unamaanisha nini? Mbona mimi sikuelewi? Acha kujifanya kama hujui mama. Umemfunga kijana wa watu, leo ana quiz shuleni. Hivi unavyodhani kwa asipofanya zile quiz maisha yake yataendaje? Basi akajaribu sana kumtetea pale. Mwisho wa siku bla zake akaja. Hivi kuna kitu gani kinachoendelea? Si hapa mama kamfunga binti Sophie na hajafanya kosa lolote lile. Ah, inamaanisha mama kweli umekifanya kwa kitu? Ndio kakifanya, kamtoe basi kijana wa watu. Basi akamwambia tu kuwa mimi nitaenda kumtoa. Lakini shida iliyokuwa pale ni quiz za shule. Basi kakake akamwambia tu kuwa wewe kwa sababu unasoma naye shule moja, kamfanyia hizo quiz, alafu mimi nitaenda kumtoa. Basi Daniel akaenda hadi shule kumfanyia, basi na yule akaenda bwana kumtoa. Sasa wakati akuwa amemrudisha pale kwa mama yake, akawa anafurahia kumuona, lakini akawa na huzuni moja. Da, quiz hazijafanyika. Hivi itakuwaje kuhusu maisha yetu? Nimesoma miaka yote afu quiz sijaimalizia. Lakini pale pale bwana Daniel akafika na akamwambia tu kuwa quiz nimekufanyia hivyo usijali, na nimekufanyia vizuri kabisa na nimejibu kama ulichonihadisia siku zile wakati tunasoma. Ah, basi ikawa ni furaha tena mle ndani. Kiufupi maisha yalikuwa mazuri sana. Sasa Daniel na brother zake walivyorudi nyumbani katika mjumba wake shua, wakamkuta mama yake amekaa sebuleni na akaanza kumzingua bwana. Akamwambia tu kwa bi mkubwa, usipobadilika tutakufukuza ndani ya hii nyumba, lakini kwa sababu tulishakupa maonyo mengi na ukutaka kuelewa, basi tunakufukuza leo. Una machaguo mawili tu, aidha umuombe msamaha binti Sophie au kesho asubuhi uondoke katika hii nyumba. Kwa sababu naye alikuwa hana mahali popote kwa kwenda, akamwambia tu kuwa mimi nitamuomba msamaha na nitafanya lolote lile. Basi Daniel akaenda kumchukua Sophie bwana kumleta hadi pale, ndipo akaanza kumuomba msamaha. Da, kiukweli binti yangu samahani sana, nilikufanyia mambo mengi sana mabaya, lakini sikufikiria kama madhara yake atakuja kuwa haya. Nilikuwa nakuomba unisamehe. Akataka kupiga na magoti, lakini binti Sophie alikuwa na heshima sana, akamwambia mimi nimekusamehe. Basi ikawa ni furaha mule ndani ya ile nyumba, lakini mimi naye hatujui kama ni furaha ile ya ukweli au ni furaha ile ya uongo. Lakini kabla tujaendelea, na kukumbusha kubonyeza kilama cha kusubscribe katika channel hii e7flix ili mradi uwe mwanafamilia wa channel hii. Storyteller wako naitwa Seth Mastory, tuendelee. Sasa wakati wametoka pale, tunamuona huyu binti Sophie amemfuata mamake hapa wangu wangu na kumwambia tu kuwa mama, itabidi tubaki mabegi yetu haraka sana tuondoke katika hii nyumba. Hata sijui hapa kitu gani kilichotokea mpaka bibi anafanya maamuzi kama haya. Basi Daniel akawa anajaribu sana kumpigia, lakini binti alikuwa okoti kabisa zile simu. Basi wakati anaondoka yeye na mama yake bwana, gari likaja likawagonga. Ni noma hii, ni shida. Na hapo bwana, safari yao ilikuwa ni ya kuelekea Lagos kwa sababu jiji hili walikuwa wanataka kuhama. Sasa huku kwa Daniel alikuwa anahangaika sana kumpigia simu, lakini simu ilikuwa haikoti kabisa. Ni siku ya tano kabisa inaendea, lakini simu haikoti. Sasa huku upande wa pili bwana, kwa bibi Sophie alikuwa ameshtuka. Akamuuliza mama yake, hivi wewe ni nani? Inamaanisha kuwa binti Sophie amepoteza kumbukumbu. Akajaribu kumuelesha tu kuwa mimi ni mama yako na hapa tupo Lagos kwa Kwa sababu tumehama kutoka mji wetu wa mwanzo wa Abuja, hivyo basi tutaishi huku sasa. Basi kwa sababu binti Sophie alikuwa hakumbuki chochote, akaamua tu kukubaliana na maneno ya mama yake. Sasa huku upande wa pili bwana kwa Daniel, mawazo ni mengi, binti Sophie hapatikani, akawa anadiriki hadi kunywa pombe. Kakake akafika. Hivi ni kitu gani kinachokunywa? Inamaanisha na kunywa pombe? Nataka nipunguze mawazo kaka. Hamna bwana, usifanye kitu kama hicho. Na barua hii hapa nimekuletea kwa sababu barua hii inaonekana ameiacha Sophie. Basi akachukua pale barua akaanza kuisoma. Barua ile kiukweli ilikuwa inasikitisha sana, kwa sababu Sophie alimwambia tu kuwa mimi nimesafiri na sihitaji tena unikumbuke na wala sihitaji unitafute kwa sababu mimi nimeamua kuondoka mwenyewe kwa maamuzi yangu. Lakini ile barua ilimuumiza sana kwa sababu inaonekana kuwa binti Sophie amediriki kutoa hadi hela katika akaunti yake. Basi iliumia sana kijana wetu. Da, ni noma. Sasa kesho yake bwana akajaribu kwenda katika ile nyumba tena ya kina Sophie, lakini akakuta mlango umefungwa. Ndipo mpangaji akamfuata akamwambia tu kuwa huyo kijana hayupo hapo sasa hivi, amesafiri, itabidi tu uondoke. Mawazo yalikuwa ni mengi sana kwa mchizi, hadi akatokea bwana kulaza kitandani. Daktari akafika na akampima na akamwambia tu kuwa hali yake ya sasa ya huyu kijana inatabidi apate uangalizi mkubwa sana, kwa sababu ana mawazo mengi sana yanamsumbua kichwani mwake. Hivyo basi kama akipata sehemu ya kutulia itakuwa ni poa sana na atapata kufanya vizuri sana ambavyo hata yeye mwenyewe haviwezi. Basi wakaamua tu kuwa wamsafirishe kutoka hapa kumpeleka mahali pengine, ndipo anaweza akawa vizuri. Basi wakamwambia tu kuwa inabidi tusafiri hapa tuelekea Lagos. Mwamba alikuwa anajaribu sana kukataa na kusema kuwa inawezekana Sophie akaja na akanitafuta na asinione. Basi akajaribu sana kumwambia hivyo kitu, lakini walikuwa wanakataa kabisa. Basi hapa kakake na mamake walivyokaa wakaanza kumwambia tu kwa nilimwambia yule kijana ni waovyo sana, asiwe naye na rafiki. Ona sasa hivi anasababisha mawazo. Hamna bwana mama, mambo yote yatakuwa salama. Basi ikawa ni kama hivyo. Sasa huku upande wa pili bwana Lagos, bibi Sophie hapa alikuwa anafanya kazi ya kuuza hoteli yeye na mama yake, kwa sababu walipokuja huku hawakuwa na biashara yote zaidi ya hoteli. Ah, ni noma. Sasa katika ile hoteli bwana kulikuwa kuna mama anaitwa Chris. Huyu ni mwenyeji wao hapa Lagos na aliwapa sehemu ya makazi ya kukaa. Kwa hiyo anaishi kwa hapa kwa huduma yake yeye tu. Ni noma sana. Sasa huku bwana alilazimishwa sana kwenda na mwisho wa siku akakubali na akafika hadi Lagos. Basi akaanza kupunga upepo nini. Sasa wakati bado anaondoka kuna kitu kama alikiona hivi, basi akatoka haraka sana na akaenda katika ule mgahawa akamkuta Sophie. Ndipo pale pale bwana akamfuata. Hey, Sophie ni wewe? Basi Sophie alikuwa mkumbuki na anamuuliza tu wewe ni nani? Mama yake pale pale akaingia ndani bwana. Da, ni noma hii. Sophie kizunguzungu kikamshika akadondoka. Walipoingia ndani sasa akaanza kumuuliza, hivi mama inamaanisha Sophie kapata kitu gani? Bwana anikumbuke. Akamwambia tu kuwa wakati tunasafiri kutoka Abuja kuja huku Lagos, tulipata ajali mbaya sana na ndo kama hivyo amepata na tatizo la kutokukumbuka chochote. Kwa hiyo hapa unapomuona akumbuki chochote kile. Da, ni noma hii. Sasa Daniel aliporudi kwa kaka yake akamwambia tu kuwa inamaanisha Sophie anikumbuki. Sasa mimi nitakuwaje? Akamwambia ndo kama hivyo sasa, lakini nilijaribu kuongea na daktari wa saikolojia mambo hayo. Anasema tu kuwa ukiwa naye karibu muda mwingi sana anaweza kukumbuka baadhi ya matukio na anaweza kukumbuka hata wewe. Akasema basi kama ni hivyo nitajaribu kufanya kwa kitu. Basi ndipo akaanza kumfuata pale bibi Sophie. Alikuwa anamfuata katika mgawana katika kazi zake zote ili mradi tu apate kuona kama atamkumbuka. Lakini vile vile bwana Sophie anamwambia tu kwa mimi sikukumbuki na wala sijui chochote kuhusu wewe. Da, inasikitisha sana. Lakini mwamba wetu hakuchoka kabisa. Alijaribu kujikatisha hata mwenyewe tamaa, lakini vile vile hakuchoka bwana, kwa sababu alikuwa anapenda ukaribu naye. Akaanza kumwambia tu mimi lazima atanikumbuka tu. Basi alikuwa anapeana ushauri mwingi sana kaka yake. Sasa siku ya leo bwana alikuwa amekuja huko ndani kwao. Hey, ni wewe tena umekuja? Eh, nimekuja, ni mimi hapa. Pale pale bwana akiwa na mazungumzo ili mradi apate kumkumbuka. Huyu kijana Chris anaingia hadi mle ndani. Ah, Chris umekuja? Eh, huyu ni nani? Ah, huyu ni rafiki yangu. Wewe ni nani? Ah, mimi ni Daniel. Inamaanisha kuwa Sophie umeshanisahau hadi mimi unanifanyia kusudi. Basi akawa amekasirika pale, akamwachia barua na akaamua ondoke zake kwa hasira sana. Basi na huyu bwana mshikaji wetu Chris alikuwa na tabia za hofu sana, akataka kumfanyia kitu ambacho cha ajabu. Bibi Sophie bwana akamkataa na kuingia zake ndani akachukua ile barua. Sasa aliporudi huku upande wa pili kwa Daniel, Daniel alikuwa na mawazo kibao. Kakake anamwambia kuwa siku za kukaa huku Lagos zimeisha. Kwa hiyo katika siku hizi lazima tutaondoka. Akaambia basi sawa, lakini hatutaondoka hapa hadi tufanye kitu kimoja. Basi mama Daniel akaenda kukutana tena na Sophie, akamwomba kitu kimoja. Nilikuwa naomba siku ya leo tuende nyumbani wote pamoja, kama naweza nikakumbusha baadhi ya vitu hivi. Basi akamwambia ni sawa na nakupa ni siku ya leo tu, nisipokukumbuka sitotaka tena ukaribu na yeye. Basi wakafika hadi nyumbani. Walipofika pale nyumbani wakajaribu kueleshana vitu vingi. Akamletea na zile uniform zao za kipindi za muda huo, wakaanza kuzivaa pale na kujaribu kukumbuka. Sasa bibi akaniambia tu kama nakumbuka kitendo nishai kukifanya, lakini sikumbuki vizuri nilikuwa nafanya na nani. Akaambia tu ulikuwa unafanya na mimi. Basi alijaribu sana kumkumbusha na alifurahia ile siku, lakini ndio hivyo tena bibi hakumkumbuka. Sasa wakati wa baadaye akamwambia tu kuwa mimi itabidi niondoke nyumbani kwa sababu nishasahau kila kitu hapa, itabidi niondoke. Lakini pale pale bwana bibi akapata na kizunguzungu akadondoka, ndipo akampeleka hadi kwa mama yake. Hapo nje tu ana kizunguzungu kibao, aelewi bibi yupo safi au hayupo safi. Mama yake akatoka nje akamwambia tu kuwa hivi wewe mbona unapenda kuwa na kijana wangu karibu? Itabidi uondoke kwa sababu mimi sitaki kijana wangu awe karibu, angalia sana unasababisha matatizo. Basi alisema pale mamba Daniel, Daniel alimkata shamaa bwana, akaamua kuondoka zake. Lakini pale pale bwana bibi Sophie akafika. Alipofika mamake akamuuliza, hivi Umeonaje mpaka ananiambia nimwambie kitu kama hivi? Mbona kijana watu anaonekana kabisa anakuelewa? Ndipo pale pale bwana, kumbe tunagundua kuwa Sophie kumbukumbu zake zisharudi, lakini alimtuma mama yake apate tu kumfukuza Daniel kwa sababu hataki ukaribu naye. Sasa huku upande wa pili bwana, kwa Daniel kakake anamwambia tu kwa siku ya leo inabidi tuondoke. Mwamba Daniel alijitahidi sana kumuonyesha kakake kuwa wakae hata siku mbili, lakini kakake alikataa kabisa. Ile noma sana. Ni shida. Sasa huku upande wa pili bwana, kwa Sophie alikuwa na ile barua ameshika tu pale anaisoma huku analia, anasema tu hivi nitafanya kitu gani ili mada nielewe, lakini ndo kama hivyo bwana, ilikuwa ni shida sana. Sasa bwana, ilikuwa usiku, huyu mama alikuwa anaondoka hapa anapaki zao mabegi pale pale bwana, binti Sophie akafika penda kumkumbatia Daniel na kuanza kumwambia tu nitakwambia kila kitu. Sasa pale alipokaa ndipo akamkumbusha kuwa kumbe ile siku wakati pale anamuomba msamaha yule mama yake, baada ya kutoka pale alipata kumteka. Alivyomteka akamwambia tu kuwa nitakuwa wewe na mama yako usipoondoka katika mji na kuniachia kijana wangu, na usipofanya hivyo lazima nitakuwa. Kwa hiyo inamaanisha kuwa kumbe ile siku wakati tunamuona bibi Sophie upo wangu wangu alitishiwa kuuliwa na mama yake na huyu. Sasa bwana alikuwa amesikia na akawa anasema kuwa basi ndipo alimhadisia vile kijana Daniel. Kusema ukweli alikuwa na hasira sana. Sasa huku bwana kakake na Daniel alirudi hadi katika jiji la Mbuja na kumkuta mama yake amekaa na akamwambia tu kuwa ule uovu wako wote uliofanya tumeshaugundua. Hivyo basi inamaanisha kuwa kwa sababu ulifanya mara kwanza tukakusamehe na hii mara ya pili umerudia, kesho asubuhi inabidi ubebe virago vyako na kuondoka. Alijaribu sana kumwomba msamaha lakini ndo kauli ishapita hiyo. Sasa huku upande wa pili bwana katika jiji la Lagos, mwamba yupo na Sophie tu wanakula raha, wanafurahi sana. Na hii ndio unakopo mwisho bwana wa simulizi yetu hii kale ambayo inaitwa My Sunshine. Ulikopo na mimi mwanzo hadi mwisho, Seif Mastory hapa. Asante sana kwa kunipa sikio lako. Subscribe katika chaneli hii kwa vigongo vijavyo. Bye.
Wake up to the morning light, coffee brewing, feeling right. Got that rhythm in my soul, taking life and taking.